You. Praise God, church. Thank you, my evangelist, for that opportunity. Seme asubuhi ya leo nina furaha na nimeokoka. I want to thank God for this far yenye ametuleta, na kuna kitu kidogo tu nilikuwa nataka kupresent. The media team, they had prepared something for us, lakini kabla ya hiyo, I want to thank my bishop. Sijaisimama hapa nikakushukuru. 3 years ago or so, kwa ile kamti kalikuwa pale, chini ya hiyo mti kuna maneno uliniambia. Kumbuka tulikuwa tumekuja na mzee mwenye aliniintroduce kwako a while back. And it was on a weekday. Hiyo wakati ndio tulikuwa tunajenga hema, ndio kokoto ilikuwa inamwagwa. Tukaa pale chini, nilikuwa nimekuja like 2 Sundays. Kaniambia, na juu sasa umeamua na umeitikia kurudi kanisa. Nilikuwa nimekaa 7 years bila kwenda kanisa. So my bishop akaniambia, juu sasa umeamua kurudi kanisa, wachana na maisha ya vilabu. And during COVID time tuliingianga kwa maisha ya club, and life ilikuwa imeenda vibaya sana. Remember my first accident nilikosa pale TRM. Kwa naenda toka club na hapo Garden Estate around saa 8 ya usiku. So nilifika pale nikashangaa, nafaa kurudi TRM ama nafaa kwenda service lane? Jipata kwa wako kamawe. I used to have a certain car ilikuwa Mark X. Nijipata gari imekuja imefunga barabara imepiga hizi chuma zingine. That was the first time. And a friend of mine akaniuliza, imagine kama kungekuwa na lori inakuja na umefanya hivi, that would be the end of me. Again, it happened along Mombasa Road. And after that, ndio karudi kanisa. I want to thank God because the words that uliniambia huo wakati imeniweka mpaka wa leo. If it weren't for that, maybe ningekuwa nimekufa. I thank God and I thank God for you and for being a true friend, someone tells someone the truth. God bless you. So kuna a program tutakuwa nayo. The program tutakuwa nayo ni program ya A Day Like Today in JCM. Nilikuwa najiuliza, what has united us together? Ni nini kimetuleta pamoja? It is the compassion that has brought us. Tumefanya so many compassion, we've touched so many lives, na naona kama tumesahau. Leo ni mimi nitawakumbusha. Next Sunday maybe ni Boto, hiyo Sunday nyingine mtu mwingine. Tujikumbushe, what have we done for the last 3 years? Ni compassion gani yenye tumefanya for the last 3 years? Unajua kuna moja niliona, nimezipitia mingi sana. I took a day, hiyo tu peke yangu, I went through them, nikaona maybe tumesahau. But we've touched so many lives zenye tunafaa kuangalia. What we shall be doing is a Sunday like today. This is the third Sunday. So we had a third Sunday of May in 2023, 2024, and 2025. Like last Sunday was the second Sunday, and we had a second Sunday in 2023. We had a second Sunday of May in 2024. We had a second Sunday of May in 2025. What did we do? Do your Sunday evangelist alisahau kidogo, tutapitia tu briefly. Tujikumbushe, what did we do on the second Sunday of May 2023? Aizo?
Eh? Uka
2023 ya May, hiyo ni yenye tungefanya last Sunday. Ndio ulipe Mr. Njoroge the first title deed. Hiyo title deed ilipeanwa na a lady who is in Malaba, na nilienda kumtembelea. The lady alipea Mr. Njoroge the title deed ya shamba iko Matuu. Na tukaenda tukaona hiyo shamba. We selected a few of us, Sir Charles, nakumbuka tulikuwa mkutano hapa, akatuambia twende tuone. Tukaona Matuu ni mbali sana. Na ndio ukaamua tupe Mr. Njoroge shamba yenye tumnunulie hiyo shamba yenye tulinunua kwa wakili na Anto. So that was the second Sunday of May 2023. I saw the next one. Hiyo ni ya 2023. We have the second Sunday of 2024, which was on 12 May 2024. 12 May 2024 ni ile wakati after mafuriko ya Mai Mahiu.
After watu wamepigwa na maji in Mai Mahiu in 2024. Nakumbuka yule mzee, we handed over the house last year. Askofu nakumbuka akituambia huyo mzee akisema mtoto wake alibebwa na maji kama amemshika. We came here, did compassion for that man, did his house, and we handed over last year. Naona kama tulikuwa tumesahau. The last year, May 2025, the second Sunday, I saw. Last year on Saturday, ndio Aizo na Joro walikuja for the first time in the altar, ndio walionekana. These are the boys wenye Bishop alichukua, nao vijana wanaendelea vizuri. We talked with Gloria, na ile siku Gloria alikuwa ametoka kuongea na wao, tuliongea na yeye. Anambia our boys are doing so well. We might forget the fact that we've come, but ni vizuri tunajikumbusha, tunajua where we've come from so that tujipate hapa. You can imagine how those boys were looking. Na penye wako, si penye tungetaka wakue, hata penye wako, it is by the grace of God that they are there. Also, we can come now to the third Sunday of May. Sasa ili tufikie penye tuko kama ya leo. Today is the third Sunday of May. On the third Sunday of May 2023, tulifanya nini?
By faith she's doing all this. Rĩu tene kareka na gathimũ, ndakorire na gathimũ, gagĩcoka mbia gakĩheana 100, gatiarĩ na kĩndũ kĩngĩ, angĩ marutaga 2,000, ngiri kĩ, na nĩ kũheo kahetwo na 100 rĩu. Geta ngĩkĩra nĩ ndakũgwatia roho.
Day after tumeenda launch ya Kururia Rainbow, that girl alikuja akakupea, I think it was 50 shillings. Then hapo hapo wenye tulikuwa tukamchangia 75,000. She went and bought the equipment that she needed for the media and ukambarikia the items that Sunday. That was the third Sunday of May 2023. ISO 2024. 2024, we did a compassion for the two twins wenye wanakujanga kanisa. 5, something also happened. Isaac, it was on 18th May 2025 last year that we touched the life of Baba Twins. From that time, this is the life that was changed. This man, tuko na mpaka picha hapo tukiwa tumewachukua jumuiya hospitali, tukawapeleka nyumbani. We had compassion for them. That's a life that has changed. This man works with Satima Paint, and that's a life we can consider changed. Every Sunday, we are going to work with the media team to make sure that tuko na sauti. Every Sunday tutakuwa tunajikumbusha what have we done for the last 3 years every Sunday, kabla ya tusahau. Juu nimeona tunaweza sahau. Tunaweza sahau ile mazuri yenye tumefanya huko nyuma, na ili tusisahau tutakuwa na hiyo program ya kujikumbusha. Thanks to the media team, Hiram and the team, thank you for the support to do that. We shall do it next Sunday. God bless you.
Tupigie Elias makofi mazuri. Ya mũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega.